Welcome to my YouTube channel. Aya, ukiniangalia hapa niko na kalamu na niko na kitabu, na mimi sio mwalimu wa maths, hapana, na mimi sio mwalimu wa anything, hapana. Lakini leo nataka tuongelelee hesabu ya pesa. Kuna mtu aliniuliza Facebook, kwa nini watu hawakupendi? Kuna kitu nilikuwa naongelelea aka comment, kwa nini watu hawakupendi vile nakupenda? Bro, hiyo iko hapo juu ndio inafanya watu hawanipendi. Nataka tuongelelee pesa za Kemboi. I have one of my friend alikuwa Kemboi, tulipatana na yeye TikTok, kamwambia mami, for now usikemboi, nikubae. Sasa mimi nikiwa nimetulia, nimempata akinitext akiniambia, hoya, nilikemboi na niko kazi ya Latin, so ukipata job mzuri unaweza ukaniitia. Kamuuliza ulikemboi lini? Akaniambia alikemboi date 18, but yako kazi na kazi yenye yako ni ya Latin, but hii kazi ya 13 bado wanamwambia harudi kwa nyumba, meaning hawataki mtu. Sasa mimi napenda ukweli, that's why hamnipendi, that's why hamtaki kunisupport. Nikamfanyia hesabu, hata wewe nataka tufanye na wewe hesabu, na ukipatana na hii video naomba ushare, ipate ule mwenye ako kwa contract anadanganywa kuna pesa mingi Kemboi, uende ukapata hizo pesa. Nataka tufanye na wewe hesabu ya 1300. Tukiendelea kufanya hesabu ya 1300, tumwombee mwenzetu sababu asake Kemboi. Mwenyezi Mungu amfungulie apate hata kama ni ya 15. Sababu hii kazi ameingia ya 13 ni kama hayuko kazi. Wewe ukiwa kwa contract na unalipwa 900 utasikia 13 useme mimi nikipata hiyo nimepona. Ukipata hiyo si ati umepona, umekufa. Nataka tufanye hesabu ya 1300. Hii 13 nataka tutoe 115 ya credit. Hiyo ni obvious, as a Kemboi lazima ujinunulie credit. Hata kama utapewa wifi lazima wewe mwenyewe ujinunulie credit ya emergency ukuwe nayo. Nataka tutoe 115 ya credit. Itabaki 185. Itabaki 1185. Hii imebaki hapo, nataka tutoe 50 ya kutuma pesa. Mwenye unaita kuja kutuma pesa unamlipa 50. Tutabaki na 1135. Haya, hapa kwa 1135 nataka tutoe pesa ya nyumba. Pesa ya nyumba utakuja hapo kwa comment section uniambie nyumba tulipangi every month. Yes, I know amulipangi every month, lakini hizo pesa zinatokanga hapo. Nataka tufanye hesabu. Nyumba huwa Kemboi mnalipa miezi 6 tao moja. Hii tao nataka tu divide by 6 months tupate kwa kila mwezi ni pesa ngapi umetoa. Zinakuja 166 kila mwezi, unafaa utoe 166. Usiniambie ati hatutoangi mara moja. Hata ukiacha hii mwezi usilipe, bado unafaa usitoanishe kwa hesabu ya kila mwezi, sababu ukiwa kwa contract ulipangi nyumba. Nataka tutoanishe hapo. Tukitoanisha hiyo pesa tutapata umebaki na pesa inaitwa 900, unabaki na 969, 969, 969. Hii 969 bado ameambiwa anafaa arejeshwe kwa nyumba. Sasa nafanya hesabu ya rafiki yangu, nimemfanyia nikamtumia, nikamwambia sasa hii ndio pesa yako. Sijamtolea fare yenye atapanda akirudi kwa nyumba. Atabaki na 919. Hii 919 atalipa chakula kwa nyumba kwenye anaenda. Toa 100 ya chakula hapo kwenye anaenda. Atabaki na 819. Hapa 819 atanunua Always, atajinunulia sambu, atajinunulia sabuni. Toa toka 50. Uniambie atabaki na pesa ngapi? 700. Atabaki na 700. Yeah. Atabaki na 760 something, 769. Sasa wewe Utakemboi ukija kutafuta 779 umeacha 900 ndani. Kama una shida, tulia kwa contract. Kama hauna shida, tulia kwa contract. Huku ni kubaya. Huku ni kubaya. Sijamfanyia hesabu like sahii ameambiwa atarejeshwa kwa nyumba. Akirejeshwa kwa nyumba, maybe hata unaweza kaa miezi 2, 3 kama hujapata kazi. Sijamfanyia hesabu ya nyumba, mimi sijamtolea pesa, yani sijamtolea hesabu ya driver kwenye alikemboi akatoka, nimemfanyia ya nyumba kila mwezi. Ya driver maybe atamaliza kulipa. Sijamfanyia hiyo hesabu. Sijamfanyia zile za emergency, unaenda kwa mahesabu, unafanya kazi, unakosa kulipa, unatupwa nje. Hiyo sijamfanyia hesabu. Tunaelekea wapi na wewe saa hii unaendelea kubaki ukemboi? Unaenda wapi? Hashtag tukae ndani. Kama una shida, kaa ndani. Lakini kama uko na shida, unaona hii ni shida, toroka ukakufie mbele mbele. Lakini before utoroke uamue kujoin na makemboi. Mimi husema siku zote usitumie pesa kwa kemboi. Usikope pesa utumie kwa kemboi. Usitoe savings zako zenye umesave useme wacha ni kemboi nitaenda kuzirudisha. Mama, hakuna siku utaritani hizo pesa zenye utakemboi nazo. Hakuna. Imagine hapa umebaki na 700. Ni lini utarudisha ile saving yenye ulikuwa umetoa? Unapata mtu anakemboi mpaka na 4,500. Watu wanakudanganya, wewe kanisa tu hizo savings yenye umetoka utanilipa na M-Pesa. Mama, kitambo upate hiyo pesa. Imagine huyu msichana tukimfanyia hesabu ndiye apange kukemboi kuna miezi kama 3 hajatuma pesa kwao. Na hii mwezi akitoka hapa mahali yako kazi hakuna pesa anatuma kwao. Sababu hii pesa atalipa nayo driver, amalizie driver maybe. Next month atafutiwe kazi tena akuje kulipa nyumba. Next hiyo month ingine maybe atakose kazi. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Ukipatana na hii video, share kwa ule mgeni mwenye maybe anadanganywa na wakosaji kazi wenzetu. Unajua kukukemboiza ni kazi. Mimi nikikukemboiza kuna something ninapata. Hawa wakukemboiza wako kazi yao. Kazi yao ni gani? Akukemboize hapate kazi. Sasa yeye asapata kazi. Nanipata? Darara ako kazi, hawezi taka umulipe mwezi mwezi vile nimekufanyia hiyo hesabu. No, anataka ulipe pesa yake mara moja kwa miezi 6. Hataki kujua utatuma pesa kwenyu. Huyu msichana atashamfanyia hesabu ya raini yenye atakuwa anatumia. Atanunua raini. Hiyo raini si shilingi 2. So weka ukijua hivi. Wewe kama wewe toa tu miezi 6 ya utumi kitu kwenyu. Ukitaka kujiunga na Kemboi, kanyagia miezi 9, miezi 6, hii 6, hii 3 ni ya kukusanya pesa za Kemboi. Hii 3 ingine ni ya kulipa madeni. Hiyo 3 ingine ndio umekaa set kidogo, unaweza ukatuma kakitu kwenyu. Mko hapo mnajiuliza mbona Kemboi wanaishi huko. Bado tutaishi. Bado tutakomaa. Sasa wacha niwaambie kitu kingine. Like saa hii kama kazi imefika, kazi ndio hiyo unalipa madeni mpaka unabaki na 700. Saa hii ni vibwenye sitembee. Saa hii vibwenye sitembee. Vibwenye sitembee. Hii hesabu nimewafanyia, hii pesa yenye atapaki nayo. Kama atapaki na 900, atumiwi na rate ya 36. No. 36 hakuna mtu anakutumia hata na kama uko na chini ya thao hawatumi na rate ya 36. Yaani umeacha 900 ndani, inatumwa na rate ya 39, umekuja kutafuta 900 huku nje, inatumwa na rate ya 34. Niambie umetoka ndani ya nini? Hashtag wasichana tukae ndani. Kama una shida kaa ndani. Kama uko na shida jaribu kulilia ofisi. Jaribu kulilia ofisi, jaribu kutoroka, kalia msikiti, ukikalia msikiti, jaribu kutafuta mapolisi wa kuokote, wakurudishe kwa ofisi, utafutiwe kazi nyingine. Sijui kama mnanielewa. Hashtag tupunguze kukemboi huku nje kumeharibika. Tupunguze kukemboi huku nje Kumeharibika. Share mwenzako apate, share kwa ule mgeni mwenye anadanganywa huku nje kuna pesa. Usimunyime kushare kumwambia. Usimunyime kumpea hii ukweli ya wale tumetoka nje tumejua vile kuko, tunaambia wengine. Na tumwombee mwenzetu apate kazi, atulie, apate hata kama ni ya 15, atulie. Sahii najua pressure haimpeleki vizuri.
P the African Production.